Fahamu, naitwa Mama Mchungaji Abel Bundala. Amen. Mwambie jirani yako, Baba yuko hapa, Mwana yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa kukuhudumia. Amen. Haleluya. Kama hata Biblia najua sisi ni wanafunzi wa Yesu. Amen. Haleluya. Andika kichwa cha somo, kumbuka tuko safarini. Haleluya. Tuko safarini. Kumbuka tuko safarini. Nimesema Baba yuko hapa, Mwana yuko hapa, Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Haleluya. Amen. Marko 4:35 hadi 40. Nisomee.
Marko 4
35 hadi 40.
Katika jina la Bwana.
Amen.
Marko 4:35 inasema kwamba Yesu akamkemea akisema, fumbua kinywa umtoke. Ndipo yule pepo akamwangukia. Rudia. Yesu akamkemea akisema, fumba kinywa na mtoke. Ndipo yule pepo akamwangusha katikati, akamtoka asimdhuru neno.
Marko 4:35.
Tasoma.
Amen.
Siku ile kulikuwapo jioni, akamwambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakachukua vile vile alivyo katika vyombo, na upepo wa mawingu yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. 38. Naye mwenyewe alikuwapo katika chepili amelala juu ya mto. Wakamwamsha wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaanza kurudia. Akaamka akaukemea upepo, akauambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, ukawa shwari kuu. 40. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, hamna imani bado? Wakaingiwa na hofu kuu, wakaambiana, ni nani huyu basi hata upepo na bahari kumtii?
Haleluya. Haleluya. Kumbuka tuko safarini. Wakati Yesu anakemea ule upepo, walikuwa safarini, walikuwa baharini. Bahari ilichafuka, dhoruba zikawa nyingi. Ndivyo hivyo, watu wa Mungu, tukumbuke kwamba ni lazima turudi tulikotoka. Haleluya, haleluya, haleluya! Mtu wa Mungu, ni lazima ukumbuke, narudi nilikotoka. Ndiyo maana nimetangulia kusema kwamba kumbuka, tuko safarini, tuko katika dunia. Ni muda wa kitambo tu, dunia tutaiacha, dunia itaondoka, dunia itapita, na vyote vilivyopo ni lazima vipite, maana sisi tunapita, tunaelekea mbinguni. Haleluya! Ndiyo maana tuko safarini, wakati wowote ule.